نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أنه أدى الأمانة وبلغ رسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة، آمين آمين. أما بعد، baada hayo ndugu zangu wa Kiislamu, usiku mwanafsi bitaqwallah, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu katika swali zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ni ucha Mungu pekee ndio ambao utamfanya muumini apate mapenzi mbele ya Mola wake. Ni ucha Mungu pekee ndio ambao utamfanya muumini apate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si nyingine. Ni ucha Mungu pekee ndio ambao utamfanya muumini Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie maisha yake hapa duniani kuwa mepesi kabisa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika uadilifu wake haangalii rangi ya mtu wala cheo alichokuwa nacho wala ufupi wake wala urefu wake wala anaishi katika nyumba aina gani, bali Allah kipimo anachopima kwa waja wake ni ucha Mungu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza wazi wakati aliposema, ya ayuhan nasu, enyi watu nyinyi, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika tumekuumbeni kutoka na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Hichi ndio chanzo cha wanadamu. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila, kisha tukakujalieni mataifa mbalimbali, wa qabaila, na makabila mbalimbali. Lengo alosema litaarafu, ili mjuane tu, litaarafu, ili mjuane tu. Allah akasema inna akramakum, hakika mbora wenu zaidi, akramakum, mbora wenu zaidi, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu ni atqakum, ni yule mcha Mungu zaidi. Kwa hivyo rangi, kabila, vyeo vyote Haangalii, bali Allah anaangalia uchamungu aliokuwa nao mja yule mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utiifu wake aliokuwa nao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo swala la uchamungu ni swala ambalo muhimu kweli kweli. Tupo katika mwezi wa Dhulhijja, tuko katika mwezi wa Dhulhijja. Sasa tuko katika masiku ambayo muhimu kweli kweli sana tu, na ni kawaida ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba ulimwengu huu, mambo hayafanani, yako tofauti kabisa. Hata wanadamu wenye kufanya amali zao wako tofauti. Allah asema inna sa'yakum la shatta, hakika bidii zenu ni tofauti kabisa, hazilingani, kila mmoja na bidii yake. Hata wanafunzi darasani, iwe mwalimu unasomesha, basi hawatolingana kwamba wote wako ufahamu mmoja, bali kila mmoja unakusairisha mabuku unakuta huyu kapata zaidi, yule kidogo kidogo. Kuna mmoja huyu mtaalamu kweli kweli, huenda akachukua 100 chini ya 100, kwa nini? Akili yake ilikuwa nzuri. Kwa hiyo alikadhalika vile vile katika hii miezi tuliyokuwa nayo ina tofauti vile vile fadhila zake, mpaka masiku vile vile yana utofauti katika ubora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, faddala shuhura, ameiboresha miezi, wal ayyama, na masiku vile vile, baadhaha ala baadhi, baadhi kwa mengine haifanani, miezi siku tofauti kabisa. Waja'alaha muharramata baina al-anami, kisha akajalia kuna utukufu ile baina ya viumbe vile vile hawafanani. Minha, katika miezi hiyo, arba'atun hurumun, iko miezi minne mitukufu kabisa. Muadhamatan fil jahiliya, katika wakati wa ujahilia ilikuwa ikitukuzwa pamoja na ujinga uliokuwepo, basi ikitukuza ikiingia miezi hiyo kabisa. Na ulipokuja Uislamu vile vile ikaichukua kwamba hii ni mizuri kuitumia, ikachukua kabisa. Muadhamatan fil jahiliya wal Islam, na vile vile katika Uislamu ikaitukuza miezi ile, kwa sababu ikashukuliwa kwamba ni miezi mitukufu vile vile, na kile ambacho kilikuwa hakifai kikafutwa, kile ambacho kinafaa ndani ya Uislamu kikachukua kabisa. Wal ayyam, nasema na masiku vile vile kadhalika vile vile nayo yametofautiana, inatofautiana kabisa. Anasema katika miezi hiyo mitukufu, minha, katika miezi hiyo sema ni shahru Rajab, kwanza kuna mwezi wa Rajab, wa Dhulqaada wa Dhulhijja wa Muharram. Hii ni miezi mitukufu ambayo mutawaliyat imefuatana mfululizo. Fahadha shahr Dhulhijja, huu hapa ni mwezi ambao wa Dhulhijja, tena ni mwezi ambao wasema alladhi farada Allahu alaikum, Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwa nyinyi haji, amefaradhisha Mwenyezi Mungu ndani yake haja, kuhiji baitihi, katika nyumba yake alharamu, ilikuwa tukufu kabisa. Basi ndani ya mwezi huu fajaddu, mfanye juhudi, bidii, wajitahidu, mjitahidi fi taati llahi taala, katika kumtii Allah subhanahu wa taala, fi hadhihi alayam, katika masiku haya, kama ambapo Allah subhanahu wa taala amezungumza ndani ya Qur'an Karim wakati aliposema wal fajr wa layalin ashri, na apa kwa alfajiri na masiku 10. Kwa hiyo huu una masiku 10 ya mwanzo, haya ni masiku ambayo muhimu kweli kweli. Tega sikio ndugu muumini, umsikize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje ndani ya masiku ya 10 ambayo baadhi ya watu wako mbali wakafika nayo, hawapo kabisa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani yake, kwa hadithi ambayo kaisimulia Qatada, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin, hakuna katika msiku al-amalu salihun, ambaye fiha yatafanywa ndani yake amali njema, ahabu ila Allahi, anayopenda zaidi Mwenyezi Mungu masiku hayo, min hadhihi al-ayami, kuliko masiku haya. Bimaana masiku ya 10 mtu akafanya amali. Kwanza masiku haya 10 Allah anayapenda kwa kweli, na mja atakayefanya amali ndani ya masiku haya, amali zake njema, amali hizo kwamba malipo yake ni makubwa kwa kweli sana. Alipozungumza haya Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya masahaba wake, basi wakauliza, qalu Wakasema sahaba radhiallahu anhum, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wala jihadu fi sabilillahi, wala kwenda kupigana vita katika njia ya Mwenyezi Mungu. Jihadi ile kusudiwa hapa ni ile kwenda vitani kwanza kwenda kupigana. Zamani watu kupigana kwa upanga au mikuki kwa mikuki, au inategemea vita wakati ule vilikuwaje. Leo kwenda vitani kwa vitu ambavyo vizito watu wametumia. Basi mtu ambaye atabaki nyumbani, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala jihadun fi sabilillah, wala kwenda vitani katika njia ya Mwenyezi Mungu si bora kuliko mtu ambaye atabakia nyumbani pale makazi ya kawaida, yeye anafanya amali njema ndani ya muda ule katika masiku 10 anajipinda kwa kweli. Kwa hivyo huyu atamshinda mtu ambaye alikwenda vitani kisha akarudi. Illa, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi, katoka yeye na nafsi yake, wa malihi, na mali yake, falam yarji min dhalika bishaiin, hakurudi yeye mwenyewe wala haikurudi mali yake. Huyu kafa vitani shahidi, ama huyu malipo yake kwa kubwa. Lakini kwa mtu ambaye kabaki nyumbani tu bali anafanya amali zake, anautumia muda wake mzuri kama huu wa siku hizi, basi huyu anamshinda mtu ambaye kenda vitani kupigana kule kisha karudi. Kwa hivyo wanasema anna al-amala saliha, hakika kutenda amali njema, fil ashri al-awwali, katika kumi la mwanzo, min Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja, afdalu, ni bora, ni bora kwa kweli. Sasa watu hujipanga katika masiku haya ambao wanataka thawabu za Allah, hujipangie maalum. Mwingine kajipangia kwamba zikimalizika siku 10 hizi, kila siku moja juzuu 3 anaondosha, anatafuta kitabu cha Allah kila siku juzuu 3, ikifika siku ya 10 30 kama pale, anafanya juhudi maalum kutengeza amali iliyokuwa njema kabisa. Kwa hivyo ni wakati ambao watu kujitahidi, wenye kuweza kusoma usiku, wenye kuweza kusoma Qur'ani, basi ni muda ambao watu kutengeneza amali zao vizuri kweli kweli. Basi anasema ya kwamba katika masiku hayo ni katika masiku ambayo fa'at'imu fiha aljai'a, walisheni wale ambao wenye njaa. Hii ndio amali njema iliyofanya, unawasaidia ambao wenye njaa, unatoa kuwasaidia wale ambao njaa zinawasumbua, hali zao ngumu kweli kweli. Kwa hiyo haya ni katika matendo, ni katika ile amali njema unaifanya ndani ya masiku kama 10. Jingine, waqsu fiha al-ari, wavisheni wale ambao walikuwa wana nguo. Wako ambao hali zao ngumu, msaidie mtu na nguo yako ambayo tayari imeshachakaa chakaa, wewe huipendi, usitupe, bali msaidie mwenzako bila hii itakufaa hii. Unamsaidia, basi ni kwamba tayari umeshatoa nini kitu ambacho muhimu kweli kweli, umemsaidia, umefanya amali njema. Nyingine, warhamu almasakin, waoneni huruma maskini vile vile, walfuqaraa, na mafakiri vile vile. Wote uone huruma vipi? Kuwasaidia mambo yao yaende vizuri. Pale ambapo pamekwama, basi naam, namsaidia mnyonge yule ili umkwamue. Kakufuata kwa naam, nimekwama hapa na mtoto wangu atakwenda sehemu kadhaa kwenda kusoma pale, anadaiwa kitu kadhaa, pengine anadaiwa 5,000 10,000 tu kila mwezi anatakiwa, nisaidie angalau miezi miwili. Unajua masomo ya siku hizi bure sasa. Zamani ilikuwa watu wa tuition wanapelekwa kule, wasikia bure tu, mwalimu ajitolea. Lakini sasa unatakiwa unaomba mwalimu anataka sabuni. Ili sasa mwalimu apate sabuni wako mzee. Sasa ikiwa wengine hali zao ngumu kweli kweli, sasa akufuata na uwezo unao, basi na nisaidie angalau miezi mitatu, kila mwezi na moja peleke 5,000, hali ya ngumu. Basi naam, ikiwa utamsaidia hasa ndani ya masiku haya tuko nayo, ujira wako ni mkubwa kwa kweli, kwa kiasi ambacho umetatua tatizo lake lilomkabili. Na kijana yule akifanikiwa, naam, na wewe vile vile utafanikiwa kiasi ambacho kwamba Allah atakukunjulia maisha yako yatakuwa vizuri. Kwa sababu gani? Ulimsaidia kijana ambaye Allah alimsaidia vile vile katika masomo yake kabisa. Kwa hivyo warhamu, muwarehemu almasakin, maskini, walfuqara, na mafakiri, wa atifu ala alaitam, vile vile muwafanyie huruma upole mayatima. Kuna wengine mayatima na kitu, wameondoka wazazi wao, wako hohe hahe, hali zao ngumu kweli kweli. Sasa muda kama huu, masiku haya unatoa kwa ajili ya kuwasaidia hawa. Naam, hapa piga hatua nzuri kweli, hatua nzuri umepiga. Kwa sababu gani? Unasaidia watu ambao wamekosa baba na mama hawana, wanyonge pale walipo. Kwa hivyo ni katika masiku ya kutengeneza ili amali njema, ndio muda huu kabisa.
Nyingine wasilul arham, vile vile munge ukoo, wa afshu salama, vile vile mueneze amani, ala man araftum, kwa mnamjua, wa ala man lam taarifu, na wale ambao msimjua. Kila mbali tole salamu, salamu, tole salamu ambao unamjua usimjua, mpe salamu. Wakati muumini mwenzako mpe salamu. Kwa sababu moja, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kazi yake ni kwenda sokoni tu basi, kazi yake kutoa salamu, anamkuta asalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Watu wakamuuliza, wewe fulani, wewe sokoni huendi kununua wala kuuza, unakwenda kufanya nini? Hatukuoni kwa pale una biashara fanya, wala kuna pale hatukuoni kama unatoka mzigo maalum umenunua. Mwambie jamani, kazi yako nini sokoni? Mwambie kazi yangu ni kwenda kutoa salamu. Mimi anatoa salamu, unajua salamu unapoitoa ina thawabu ndani yake, si bure ile. Wewe itoe, ingawa baadhi nyingine ukuwatolea salamu, kumwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi, yeye anakuambia assalamu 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 ala, yani kaidondosha neno au uruhusu, kumbe hajui faida yake ina maana gani ile. Ni katika kitu ambacho kikubwa kweli, unapotoa salamu wenzako assalamu alaikum wa rahmatullahi, mjibu, ukimjibu, kwa sababu kutoa ni sunna, kuitikia ni wajibu. Sasa ukuitikia salamu ile ukaifanyia upuuzi na kama dhambi, kwa sababu yule akafanya sunna, wewe sasa mwenye kujibu lazima ujibu, ukujibu na pale kuna dhambi. Basi jingine hilo la kutoa salamu kwa yule ambaye unamfahamu na usimjua. Jingine wasallu billaili, na msali usiku, wannasu niyamu, watu wamelala. Unaipinda siku kama hizi za usiku, unaamka naam, unamzungumza Mola wako kabisa, unazungumza na Mola wako usiku kama huu, masiku kama haya yasipite bure bure. Usicheze karata tu muda wote, au mambo kusoma katika baraza tu, unakaa saa 5 saa 6. Umeivamia dunia kiasi ambacho ya kwamba huna wakati hata kidogo wa kuandaa maandalizi ambayo kwa muhimu kweli kweli. Nyakati kama hizi ni nzuri kweli kweli, mtu kujikusanyia mambo sababu kabisa. Qala al-alama Ibn Baz, amesema na chuoni mmoja Ibn Baz rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, akizungumzia siku hizi 10 kabisa, anasema umuhimu wa siku hizi, lianna fiha, kwani ndani yake yaumun Arafa, kuna siku ya Arafa, wa yawma nahari, na siku ya kuchinja vile vile. Fayustahabu, basi imependekezwa sana kweli kweli, al-iktharu, kufanya wingi, min al-amali salihin, kutengeneza amali njema wingi sana kweli kweli, nyingi unakusanya amali njema, kuondosha juu njiani, kusafisha sehemu, alimradi kila kitu utaisha hichi kizuri, basi naam, unakifanya ndani ya masiku haya, unakusanya mambo kweli kweli, sababu nyingi sana. Asema fiha, ndani yake katika hayo, min sadaqati, kutoa sadaka vile vile. Sadaka ziko nyingi, sadaka ziko nyingi kweli kweli. Una sadaka ya fedha, pesa unazo utatoa, unamsaidia mtu. La huna, basi hata sadaka ya nguvu vile vile. Mna mtu ana kazi yake, anajenga sehemu fulani, hana uwezo wa kumtafuta kibarua, mwambie leo inshallah mimi nitakuwa kibarua wako, nitajitolea hapa kupeleka mchanga, kupeleka dongo, kufanya kadha kadha. Leo nipo, leo natoa nguvu zangu. Ni sadaka ile, sadaka yako maalum umeitoa pale ya nguvu. Sadaka nyingine ya maneno mazuri vile vile, maneno mazuri sadaka vile, unamuongoza mwenzako ambaye anakwenda njia si nzuri, unamwona huyu anapotea huyu, siku hizi kama ni mvuta bangi au mwacha sala, hataki kuswali. Sasa unatoa muda kama huu, unamuelekeza maneno matamu, unamueleza. Au kaja anataka ushauri vile vile, anataka kufanya jambo langu hili vipi, nitaka nikushauri, unasemaje? Ukamuongoza katika ushauri uliokuwa mzuri kweli kweli, nataka upite hapa hapa hapa. Tayari umeshatoa sadaka, muongozo wako umekuwa mzuri, sadaka yako ilibidi maneno yale au maelekezo yako amemfaa, alikuwa aharibikiwe, lakini kutokana na kumwelekeza vizuri, basi naam, kufanikiwa kabisa. Nyingine min sadaqati, miongoni mwa sadaka, wa tasbihi, vile vile kwa tasbihi, wa tahlili na tahlili, wa tahmidi, wa takbiri. Yote haya subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allah Allahu akbar, kidogo kidogo peke yako, si mahala pazugu kwamba uruke si mdadi upande. Peke yako Pahala umetulia, unamsabihi Mwenyezi Mungu, naam, unapeleka mambo kidogo kidogo, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ndani ya masiku haya unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ikipata mara 500 mara 1000 kwa siku, alimradi kwamba wewe unafanya amali kwa nzuri kweli kweli. Nyingine wa iyadati maridhi, vile vile kukagua wagonjwa ni katika amali njema vile vile. Unatoka iko pale, iko ni mtaani, basi naam, pana wagonjwa wanakwenda kuangalia vile vile, unabidi uende kwa fulani, unamwona hali yake vipi mgonjwa yule, au mtaani hakuna. Wengine hufanya ziara maalum ndani ya hospitali, wenda kaangalia wagonjwa kwa hali zao. Lakini leo ukionekana mfano mwezi mmoja au Lumumba pale, watu watakuwa yupo nani hapa, yupo nani, anakuona anakushangaa kweli kweli. Kumbe ni wajibu kwa muumini, ni katika haki ya muumini kumjulia hali muumini mwenzake. Kalaza pale, utakwenda kutamlia hali, baadaye utamwambia, utampa maneno mazuri, pengine huenda utamkumbusha, pengine huenda jambo la swala kwake limekuwa nini adimu, kwa sababu ni mgonjwa pale, anaona kama ni mgonjwa sasa ama kuswali ndio basi. Kumbe kwenda pale ukamfariji, ukamwelekeza kwa hali yako uliokuwa nao hii, basi naam, ibada hii ya swala unatakiwa uifanye kadri ulivyo kabisa. Hali yote hiyo ni kwamba ujihakikishe umejisafisha vizuri, hatimaye ibada hii ya sala unatakiwa ifanye. Sasa haya ni miongoni mwa nini amali zako nzuri kuzitenda waumini ndani ya masiku hayo. Usikae bure bure muumini, usipoteze muda wako katika kutachi tu. Baadhi ya watu anakaa na simu masaa matatu manne, anaangalia simu tu, ilikuwa muda kama ule maalum anaotumia. Unatafuta kitabu cha Allah, unamzikiri Allah, unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaongeza thawabu zako kwa Allah, sababu zako kweli utaona kujikuta masababu yako mengi. Kwa sababu gani? Uliotumia wakati wako mzuri. La utautumia muda wako vibaya, itakuwa ni kesi ambayo kubwa sana mbele ya Mola wako. Muda alikupa Allah, hatimaye ukauchezea. Nyingine anasema wanahyu anil munkar, vile vile ukataza maovu, ila ghairi dhalika, siku hayo min wujuhil khair, katika njia za khair. Lolote leo ili zuri, basi kaa utumie muda huu masiku ya 10 ili kutengeneza akhira yetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lijami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakuhusieni kama ambavyo nastahiki mwanzo kabisa kuhusia nafsi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mwezi 3 Dhulhijja, leo Ijumaa mwezi 3 Dhulhijja, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu mpaka Alhamis insha Allah itakuwa ni siku ya Arafa. Siku ya Alhamisi itakuwa ndio siku ya Arafa, ambapo mahujaji wako pale katika uwanja wa Arafa. Usikubali ndugu muumini ukadanganywa na mtu yote akwambia Arafa iko Ijumaa, huyo anakudanganya kabisa, anakudanganya sana kweli kweli, na hasa kwamba hivi sasa katika ulimwengu tuliokuwa nao vyombo vyote viko wazi, vinaonyesha wazi wazi kabisa katika ulimwengu. Ukifungua siku Alhamis, basi naam, utakuta watu wa dhuhuri wako pale katika uwanja wa Arafa. Ikiwa na msimamo kwamba ati unaambiwa Arafa ni Ijumaa, hapa si pala pake kabisa. Na Arafa tunavyojua ni moja tu, hakuna mbili hizi kabisa, hakuna mbili, ni moja tu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika siku hii ya kwamba watu wanatakiwa wafunge. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, somo yaumun Arafa, fungeni siku ya Arafa. Basi ingalikuwa siku mbili, ingetuambia tufunge Arafa mbili, Akatueleza moja wapi moja wapi, lakini katuambia tufunge siku hii ya bimaana kwamba siku ya Arafa ni moja tu basi, hakuna nyingine. Anasema kuhusiana na swala hili, swala hili lilikuja kuzungumzwa wazi kabisa ya kwamba siku ya Arafa, yaumul Arafa, siku ya Arafa, asema ai maana yake yaumul uqufi ala jabal Arafa, ni siku ya kusimama watu katika jabal Arafa, ni siku ambayo wasa pale. Wa huwa nayo yaumu tasi'un, ni siku ya mwezi 9 min Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja ambao tunaita mfungo tatu kabisa. Hii ndio siku ambayo wanatakiwa ili watu wafunge, si nyingine. Sasa unapofunga ya Ijumaa au Jumamosi au nyingineyo, ama hapa kuna matuku si pala pake, unadangana. Usikubali ndugu muumini kabisa kudanganya kwa swala hili. Hili liko wazi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza haya, yuko katika mji wa Makka, anazungumza na watu pale, anawaelekeza vizuri kabisa. Kwa hivyo hili ndio ambalo muhimu kuliko kwa watu watakiwa wafunge ni siku ya Arafa, kiasi ambacho anasema siku hii faida yake yukaffiru sanata almadhiya, ya kwamba ina nini? Inafuta madhambi ambayo madhia ya mwaka uliopita, walbaqiya, na uliokuja mbele, ya kwamba mtu mwaka uliopita anafuta madhambi yake na mwaka ulio mbele vile anafuta madhambi yake. Kwa hivyo hii ni siku ambayo muhimu kweli kweli, ni siku ambayo muhimu ya watu kwamba bila anatakiwa wafungue, wasije kufunga siku nyingine, siku ambayo ya kwamba ni moja tu, hakuna nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa idha kana yaumun Arafa, inapokuwa siku ya Arafa, yubahi Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu hujigamba kwa malaika wake. Yubahi Allahu ta'ala malaikatahu, Mwenyezi Mungu anajigamba, anazungumza mbele ya malaika wake, anaambia fayaqulu, Allah anasema ya malaikati, enyi malaika wangu nye, undhuru, waangalieni, ila ibadi, waja wangu wale pale, yau wamekuja thurusan ghuburan, wakiwa mwenye leo timtimu, wana mavumbi. Fakad anfaqul amwala, wametoa mali zao, wa atba'u labdana, wakapatabu viwili vyao. Basi nakwambieni, ishhadu, shuhudieni ninyi malaika wangu, anni kad ghafartu lahum, mimi nishawasamehe. Hii siku ni moja tu basi. Wako pengine pale pazungumzwa kwamba kwa sehemu nyingine Allah anajigamba tena kwa waja wake ambao wako katika Arafa. Hakuna isipokuwa siku ni moja tu. Usikubali ndugu muumini kabisa, watu watazoa yao, watakupa yao mbalimbali kadha kadha kadha. Hii yote ni katika mbinu za kupoteza ukweli. Ukweli ni huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza, hupate pengine popote. Huu ndio ukweli wenyewe, ya kwamba siku ya Arafa ni hiyo siku ya Alhamis ambayo watu wako pale, hakuna Arafa nyingine. Uwanja mwingine wa Arafa bado wapi? Mahujaji watu wengine kwenda kuhiji baadhi ya Maka. Kwa hiyo watu wako pale, ikifika siku ya Alhamisi ndio siku ya Arafa. Kwa hivyo watu kama wanataka kufunga Arafa ama unafunga yako nyingine sawa, lakini kama kweli unataka thawabu za yaumu Arafa, kufunga siku ya Arafa ili ufute madhambi yako ya mwaka uliopita na kuja, basi inabidi ufunge Alhamisi. Ukifunga siku nyingineyo hapa umekuwa patupu kabisa. Jingine, kumalizia hotuba yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kalizungumza habari hii, anasema Abi ani Ummi Salama radhiyallahu anha, anasema hivi Mama Ummi Salama qalat, anasema huyu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani yake, man kana lahu dhibhun yadhbahuhu, yeyote ambaye alikuwa anakuchinja anacho au kaweka fedha zake maalum kwamba hivi kusudia na mimi nataka nichinje mara hii, kaweka saa kama 100,000 2, au kuna kikundi cha watu wenyewe watu 7 kwa ng'ombe mmoja wamepanga sita watuchinje. Basi Ummu Salama anasema man kana lahu dhibhun yadhbahu fa idha ahalla alhilalu, anasema ukishakuinama tu mwezi wa Dhulhijja, huu wa Dhulhijja ukishakuinama tu ukamwona mwezi umeandama tayari, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa maagizo maalum asifa la ya'khudhanna min sha'rihi, asichukue mmoja wenu katika nywele zake, wala min adfarihi, wala katika kucha zake, shay'an, chochote, hata yudahi, mpaka.
Mpaka achinje kwanza, asiondoshe imana, usikata kucha wala kuondoa nywele za aina yote katika mwili mpaka uchinje. Si haramu isipokuwa ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si haramu, maelekezo ili upate suna nzuri ya kuchinja. Ukisikia mwezi umeandama, vitu vyako vyote wacha kwanza, usiondoshe mpaka baada ya kuchinja, hapo ondosha. Kwa hivyo haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kasema, yani Mama Umu Salama anatuelekeza kama Mtume kamsikia mwenyewe kayazungumza haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo maelekezo ambayo ya ndani ya Uislamu kabisa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya muyassir kulla asir, yassir lana kulla asir, ya muyassir kulla asir, yassir lana kulla asir, ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghithu, aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ayni birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabban nasi mudhhibil ba'sa, ishfi anta shafi, ishfi anta shafi, ishfi anta shafi, la shifaa illa shifauka, shifaan la yughadiru saqaman, shifaan la yughadiru saqaman. Allahumma ishfi mardana warham mautana wa nawwir fi quburihim. Allahumma ishfi mardana warham mautana wa nawwir fi quburihim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina dhurriyyatina min an-nar birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala maridan illa shafaita birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Razzaq arzuqna rizqan halalan tayyiban, wa in kana fi samai fa'anzilhu, wa in kana fil ardi fa'akhrijhu, wa in kana ba'idan fa'aqribhu, wa in kana qalilan fa'akthirhu birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ihdi auladana wa aulad almuslimin, Allahumma ihdi auladana wa aulad almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Ya ghaffar adh-dhunubi ighfir dhunubana, ya ghaffar adh-dhunubi ighfir dhunubana, ya sitir al-uyub ustur uyubana, ustur uyubana, ustur uyubana. Ya salam sallimna wal muslimin, ya salam sallimna wal muslimin, ya salam sallimna wal muslimin. Wa aqimi salat.